Naipei apate bwana ndiye atulie. Sasa Naipei is officially amepata bwana mpoa wake. Sasa Naipei ahangaiki tena. Na Sunday tuliombea wasichana hapa, tukasema msichana yoyote anataka bwana, na kama kuna mwingine amepata bwana akuje tu hapa mbele, ndio tujue kama maombi yetu ilifanya kazi. Asante sana, salimieni watu.
We, hii ni game gani inaendelea? Ah. What's up everybody? What's up? What's up? Mazee naitwa Crushal na mimi ndio niko. Thank you very much. Yes. Guys, guess what? Marion Naipei amepata bwana guys. Pale kwa kanisa ya Kanyari. For those who don't know Kanyari, I don't know. Sorry, for those who don't know Marion Naipei, mi sijui kama mnaishi chini ya mawe ama mlikuwa jela. 'Cause come on, Marion Naipei ametupea vipindi aje huku. So Marion Naipei, just a quick context, ni lady fulani alicome into limelight after nyeti zake zilikuwa exposed na boy fulani mwenye alikuwa na date. Huo boys alikuwaga majuu, walijuliania online na apparently walikuwanga wanatumiana hizi manyeti and all that. So ile day huo boys wa America alikuwa na come Kenya, akaambia Naipei, "You know what? I am coming to you baby. You feel me?" So osha hiyo kitu, nyoa hiyo kitu vizuri sana. You know what, kama unataka the best blades, we niambie nikuchapie order, 'cause nakuja hapo kumaliza hiyo shughuli. Unaona, fukuza hao wanaume wote umekuanga nao hapo hivyo, 'cause daddy is coming home guys. Hey, and then later on uliona venye kulienda. Hey, Naipei alienda pale online akalia venye nyeti zake zimekuwa leaked, and huyu guy mwenye anaitwa Upande alikuwa harassed vibaya sana. Nasikia hata sijui kama ni rumors, sijui kama ni ukweli ama ni uongo, but nasikia hii story ilimletea shida sana huko, hata huko kwa job yake, and apparently ni kama alichujwa, I don't know. Hey, so this lady after that alikuwanga anatembea around na Mosiria kidogo, aka fall out na Mosiria, wakapatana na Kanyari, the king of content guys. And ever since that day amekuanga huko, amekuwa on and off kidogo, ana relapse, anaenda klabu kidogo amerudi kwa Kanyari. Sasa Kanyari anakuwaga amemweka pale hivyo kwa church yake, I think anafanya ni kama usher, I don't know. But you know Kanyari ni tu ni ule tu msee fulani anakuwaga sijui aje. Kanyari sasa amemweka hapo tu kama influencer. I'm sure Kanyari amemweka hapo ndio alete watu wengine wengi kwa church ya Kanyari. 'Cause Kanyari ni sharp boy wa mapastors guys. Si mnajua venye alikuwa ana nini? Anagonga wase ile ma 310 nini nini, unatuma 310 anakuombea. Sasa alifind another way ya kugonga watu. So umeona church yake imeshindanga tu na ma influencer, influencer, influencer. Hata Eric Omondi alikuwanga ameenda huko hivyo juu ya hii match yao na Arsenal fans yenye ilikuwa ina happen this weekend. Sawa, I think nimedeviate sana. So Marion amekuwa kwa hii church nini nini nini, and eventually leo nimeona Kanyari amepost that amepata mwanaume. Na huyo mwanaume hata you know what, wako na yeye hapo hivyo mbele. Wacha tuone hii video sasa. Wacha tuone hii video ndo msema kweli.
Najua tuko naomba Naipei apate bwana ndiye atulie. Sasa Naipei is officially amepata bwana mpoa wake. Sasa Naipei ahangaiki tena. Na Sunday tuliombea wasichana hapa, tukasema msichana yoyote anataka bwana, na kama kuna mwingine amepata bwana akuje tu hapa mbele, ndio tujue kama maombi yetu ilifanya kazi. Asante sana, salimieni watu.
Bwana asifiwe. Asifiwe tena church. Mimi nimefurahia. Kwa majina naitwa Cedrick Otieno Agola.
Mimi nakaa hapa Obama na niko na wazazi hapo Obama. So kuna vile
Yes, so mmejionea. So mwanaume anaitwa Cedrick Otieno, guys. Mi sijui kama ni preference ya Marion cause anacheza tu na Wajaluo. I don't know if the inaitagwaje stereotypes fits, cause Opande alikuwaga mjaka, guys. Sijui ni venye Wajaka mbona wanakoga wamewin kwa hii game ya love, yani. Hey, hii game ya kuspoil madem. Eh? Ameachana na Upande, ameshaharibu maisha ya Upande, sasa ako na jamaa anaitwa Cedrick Otieno, guys. Mi sijui venye kutaenda kwa hii marriage, guys. I don't know. Mi sijui kama Marion Naipei amechange, cause imekuwa proven time and again. Kidogo ako kwa Kanyari, kidogo ako huko nje analewa, anashoot ma video na ule dem fulani. Mimi ungeniuliza opinion yangu, mimi niko zile za uboy ataona dust. Uboy ataoneshwa dust. But pia ukiangalia in other angle, uboy anajua kenye anafanya. Sawa? Mi venye nilishawaambia sometime back, men wanapendanga kudate celebrity women for their ego, for their street cred, nothing else. Wanataka tu kusikika. By the way, unajua nani ana date Marion Naipei? Ni so and so. By the way, unajua nani ana date Vera Sidika? And so and so. Purposely for that. Sio story na love. I'm sure this guy is very smart. Anataka kukamua hii relationship, anataka kutumia this fame ya udem kuboost biz yake. Cause anajua vizuri sana Naipei ni paka ya msitu, na paka ya msitu hawezi ifuga, you can't domesticate it. Anajua vizuri sana, he knows what he is getting himself into. Sawa? Na amefit sana kwa hii script ya Marion Naipei, cause nyinyi guys mnakoga mmenotice. Msichana akishajaribu huko hivyo nje, akishajiwaste, mazee, hadi hiyo kitu imeisha ladha, anaendanga wapi? Anaendanga kanisa kutafuta brother Otieno, kutafuta brother Kamau, kutafuta brother Ojwang. Dem ameenda sasa kutafuta Yesu like, I am not the same woman. Don't judge me with my past. Unaona? Dem anakujaga na hizo. Na most of the people wenye wamekuaga wakiingia kwa hizi mitego, it didn't end well for them. Cause dem, ujue bado usherati iko inscribed kwa DNA yake. So after some time ana feel like, you know what, ana crave kwenda kwa streets. Na anaenda huko hivyo na anasema, you know what, wacha ni revenge for hizo siku zote mazee nimekuwa nikijinyima hii kitu. So mi naona like this is a symbiotic relationship. Asi wawili wanajua what they are getting into. This guy anaingia hapo akijua first of all anaenda kugonga celeb. Dem mwenye, kila mtu anamjua Kenya. So itakuwa ni aje, ni Opande and then sasa huyu Cedric. Mimi nani kama mimi? Mimi kama nimekula hadi Marion Naipei mnaniambia nini? Unaona? Alafu pia uboy anajieka kwa anajiposition. Unajua ladies wanakuwaga hawatakianagi. So mademu watakuwaga like, yani huyu mwanaume aliona nini kwa Marion? So uboy amejiposition kwa anajua kutoka leo zile DMs atakuwa akipata za madem keki keki za mabadi. Na anaenda na anagonga. Na ana make sure huyo dem hata amerecord ndio zi leak. Uboy anaenda, our boy is going to win. Our boy is going to win. Marion Naipei, I'm sure ako pale hivyo cause of pia financial stability, cause hawezi survive na pesa ya Kanyari milele. Kanyari Is a businessman. So sahii anaona nyota ya Naipei imeanza kushuka, so ameona, you know what, hii nyota tuiongeze moto kiasi, na ndio unaona wana introduce dating hapo ndani. So inakaa ni kama sasa Kanyari ndiye anasaidia Marion more than Marion anasaidia Kanyari. You feel me? So hapo hivyo Kanyari anaanza kuona ROI kidogo imeanza kushuka. Sawa? So Marion Naipei anaona hapana. Hapana. Sioni kama huyu jamaa ataweza kunichezea kichele hivi. So wacha nitafute kama mwanaume kazuzu hapo hivi ndani kwa church nimzubaishe nini nini. Najua anatamani hizi vitu ameziona live. Ameziona live kwa mtandao. Wacha nimwachie agonge azubae. Na kijana yetu pia sidhani kama ni mjinga. So ni hivyo tu nimewashow mazee Marion Naipei. Congratulations mazee, enjoy. Lakini mimi najua mnajua ni nini mnafanya. Mazee, naitwa Crushal na mimi ndo niko. Adios.